قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.
يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأفاضل، إخوة المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni hadina, ndio ambaye ametuongoza katika mambo ambayo yalikuwa mazuri, ni shafiuna, na ndiye ambaye atakayekuwa ndiye kiombezi chetu siku ya Kiyama, murshiduna, ndiye ambaye ametuongoza katika yale mambo ambayo yalikuwa ni ya kheri, qaiduna, kiongozi wetu, wa qudwatuna salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baada ya kumswalia yeye salawatullahi wasalamuhu alayhi, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe istiqama katika mambo ya dini, atupe uwezo wa kuyafanyia kazi yale ambayo tunayajua miongoni mwa mambo ya kheri, na atupe uwezo vile vile na subra ya kusubiri juu ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wanasema wanazuoni, as-sabru sabrani, as-sabru fi ta'ati was-sabru fi al-ma'siyah. Subra ziko za aina mbili. Katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunahitajia subra, na vile vile katika kuacha maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuacha kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile kunahitajia subra. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subra katika kumtii yeye, na atupe subra vile vile za kuweza kujiepusha na kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale ambao wenye sifa ya kusubiri ujira uliokuwa hauna idadi au ujira uliokuwa ni mkubwa kabisa, kama alivyosimulia ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe istiqama na atupe ucha Mungu katika nafsi zetu, nyoyo zetu, avihifadhi viungo vyetu na kusema na kuzungumza na kufanya yale yote ambayo yalikuwa hayapendezi wala yalikuwa hayapendi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya mambo manane ambayo anatakiwa mtu uhifadhi ulimi wake nayo. Leo tuko katika kuzungumza jambo la sita ambalo ni al-la'nu. Al-la'n. Al-Imam al-Ghazali yurshiduna, anatupa miongozo al-Imam al-Ghazali namna gani mtu anatakiwa aishi katika ulimwengu, namna gani mtu anatakiwa awe ni mtu mwenye kufanya istithmari ya viungo vyake, vipi anaweza kuvitumia viungo vyake katika kupata matunda. Ndugu yangu Muislamu, akatuambia katika mambo ambayo anatakiwa mtu ulimi wake auhifadhi nao ni kitu gani, au auhifadhi nayo ni al-la'nu, kulani. Na anasema al-la'nu huwa al-ibadu an rahmatillah, yani mtu kumweka mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna yoyote ambaye anayejua kama fulani yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye Jalla wa Ala. Kwa hiyo haimpasi mtu mu'min, haimpasi mtu Muislamu akawa yeye ni mwenye kulaani wenzake, anawaweka mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni arham ala ibadihi. Mwenyezi Mungu ana huruma sana kwa waja wake kuliko vile alivyokuwa ana huruma mama kwa mtoto wake. Kwa hiyo vipi leo mja wewe unatajarra, unavuka mipaka, unakuwa wewe ndio mwenye kuwahukumia watu kwamba huyu amelaaniwa, huyu hatopata maghfira, huyu hatosamehewa, huyu wa motoni, huyu hapa kadha, huyu hapa mushrik, Huyu hapa kafir, huyu hapa munafiq, huyu hapa mal'unun. Yani wewe unakuwa daiman ni mwenye kutoa maneno machafu kwa ndugu zako Waislamu. Allanu ibadallah, kulaani ndugu zangu Waislamu, kulaani enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi na amelikemea. Akatuambia Imam al-Ghazali, fa iyyaka an tal'ana shay'an mimma khalaqa Allahu Ta'ala, ole wako kwamba wewe ukilaani kitu miongoni mwa vitu ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hayawanin, awe ni mnyama, au taamin, au chakula, au insanin biainihi, au mtu maalumu. Wala taqta bishahadatika ala ahadin min ahli alqibla bishirkin, na wala usije ukakata moja kwa moja kwa kuchukua kwa kutoa ushahidi kwamba fulani miongoni mwa watu ambao ni Waislamu, miongoni mwa waumini, kwamba fulani ni mushrik au kufrin, au kamwambia kwa fulani amekufuru, au nifaqin, au fulani ni mnafiq. Fa innal muttali' ala sarairi huwa Allah, kwa sababu mwenye kufahamu yale yaliyojificha katika nyoyo za watu ni Mwenyezi Mungu pekee yake Subhanahu wa Ta'ala, jalla wa ala. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur, yeye ndiye ambaye anajua jicho ambalo la dharau linatazama kwa kejeli na kupuuza, na vile vile yeye ndo anatambua yale ambayo yamo katika vifua vya watu. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur, hii ndio sifa yake jalla wa ala peke yake. Fala tadkhul baina al-ibadi wa baina Allahi ta'ala, anasema fala tadkhul baina al-ibadi wa baina Allahi ta'ala. Kwa hiyo usiingie katikati wewe baina ya waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa wewe ndo hakimuhum, wewe ndo mwenye kuwahukumu waja wake jalla wa ala. Hakukupa kazi hiyo ya kuhukumu watu, bali unatakiwa ujihukumu nafsi yako daima, uwe ni mwenye kuhesabu nafsi yako. Kwa hiyo anasema kwamba haifai kwa mtu yoyote akasema fulanun mal'unun, fulanun la'anahu Allahu dhalimun, lakini anasema haijuzu mtu kumtupia maneno mwenzako maneno kama hayo. Na akasema baadhi ya wanazuoni kwamba inajuzu, au akasema wanazuoni inajuzu mtu kuwalaani watu kwa sifa ambazo za kiujumla. Mfano akasema laana Allahu dhalimin, laana Allahu alkafirin, laana Allahu alyahuda wan nasara wa hakadha. Mtu kusema mambo kama haya, hii inajuzu katika sheria, lakini ama kumtaja mtu kwa dhati yake, hata kama atakuwa ni kafir, hata kama atakuwa ni kafiri, unamjua sa fulani huyu kafiri, alafu akasema laana Allahu fulani kwa sababu bikufrihi, Mwenyezi Mungu amlani mtu fulani kwa sababu ya ukafiri wake, lakini hajafa, akhi muslim. Na madabu hajafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote anaweza akatia nuru katika kifua chake akawa ni Muislamu akafa katika husnul khatima. Na wewe yasbiqu alayka alkitab, kikakutangulia kitabu chako, wataamalu biamali ahli nnari, na ukafanya matendo ya watu wa motoni, fatadkhulu nnar, na utaingia katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hiyo usije wewe ukamdharau mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema kwamba fulani kafiri, basi Mwenyezi Mungu amlaani. Huenda mja kama yule ambaye wewe unayemuona kwamba ameangamia, Mwenyezi Mungu akamtia nuru ya iman, akamtia nuru ya Uislamu, akaslimu na akawa ni muslimun miongoni mwa Waislamu waliokuwa wamekamilika imani yake. Na wewe ambaye unajihisi kwamba wewe ni muumini wa kweli, Mwenyezi Mungu akakutoa katika njia ukafanya ya kuyafanya, ukatoka na ukafa katika ulimwengu hali yako wewe sio muumini. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe imani zetu, na vile vile tusiwe miongoni mwa wale ambao wenye kuwakejeli wenzetu. Kwa hiyo Al-Imam Al-Ghazali anatuambia fa innal muttali'a ala sarairi huwa Allahu ta'ala, mwenye kutambua yaliyojificha katika vifua vya watu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Akhil muslim, fala tadkhul baina al-ibadi, usijitie katikati wewe baina ya waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwache Mwenyezi Mungu peke yake awe ndo hakim kwa waja wake. Wa'lam annaka yawmal qiyamati la yuqalu laka, tambua kwamba wewe hutoambiwa siku ya kiyama wala kuulizwa lima lam tal'an fulanan, kwa nini wewe hukumlani fulani, walima sakatta anhu, na kwa nini umenyamaza kimya. Bal law lam tal'an iblisa tula umrika, bali tambua kwamba lau kama hutomlaani ibilisi umri wake wote, walam tashghal lisanaka bidhikrihi lam tusal anhu, wala ulimi wake ukawa hujishughulisha na kumtaja ibilisi kwa sura yoyote ile, basi wewe hutaulizwa siku ya kiyama. Walam tutalab bihi yaum alqiyama, wala hutudaiwa wala hutosimamishwa mbele ya mashtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukaulizwa kwa nini wewe hukumlani ibilisi, kwa nini hukumtaja ibilisi kwa ubaya. Bali Mwenyezi Mwenyezi Mungu atakuhesabu, kwa nini hukuswali, kwa nini umemsema fulani, kwa nini umemsengenya fulani, kwa nini umemtukana fulani, kwa nini umemdhania mbaya fulani. Haya ndio mambo ambayo atakayokuhesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anasema wa idha la'anta ahadan min khalqi Allahi ta'ala tulibta bih, na ukimlani yoyote miongoni mwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusimamisha na atakuuliza. Wala tadhummanna shay'an mimma khalaqa Allahu ta'ala, na wala usisimbulie chochote miongoni mwa vitu ambavyo ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yadhummu at-ta'ama, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakisimbulii chakula kibaya. Bal kana idha ishtaha akal, bal kana idha ishtaha akalahu, bal alikuwa akikipenda chakula kile, akikitamani chakula kile anakula, wa illa tarakahu, na ikiwa kipenda basi anakiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuponda kitu, mwenye kudogosha kitu, mwenye kudharau kitu. Hata chakula salawatullahi wasalamuhu alaihi alikuwa hafanyi nini? Alikuwa hakidharau. Chakula kikiwa kizuri kakipenda atakula, na chakula kikiwa kibaya kikumpendezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakiacha, lakini alikuwa hakitidwa sari chakula hicho, wala hakitukani wala hakisemi kwa uovu. Hivi ndivyo alivyokuwa salawatullahi wasalamu alaihi, na yeye ndio kigezo chetu, na yeye ndiye ambaye anatakiwa tumfuate na tufuate nyayo zake kama alivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa jambo la sita ambalo tunatakiwa tuzichunge ndimi zetu kulifanya ni al-la'nu, ni kulaani, kwa sababu laana ni jambo ambalo lilokuwa lina faida, na hasa vile vile wazee wajichunge sana kuwalaani watoto wao. Mtu ikawa mtoto wako amefanya kosa, ukasema umelaaniwa we, umelaanika we, ujue kwamba mzee unapotamka maneno mabaya kama haya, hizi zinakuwa ni dua mbaya kwa mtoto wako, na dua hizo zitamsibu, kwa sababu dua za mzee kwa mtoto hazirudi, ziwe mbaya au ziwe nzuri. Kwa lazima kama ni wazee, kama ni walimu, kama ni mashehe, kama ni waongozaji katika jamii, kama vile ambavyo tunatoa miongozo katika jamii iliyokuwa mizuri, basi tuzichunge ndimi zetu na kuwalaani watoto, kuwalaani vijana, bali tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awape hidayah, tuombe dua Mwenyezi Mungu awaongoze, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapa istiqama katika mambo ya dini, Mwenyezi Mungu awatie nuru katika nafsi zao, awajalie kwamba ni wenye kupenda dini yao na vile vile kuyafanyia kazi yale mambo ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba ambalo anatakiwa mtu ajichunge nalo ni addu'a ala alkhalqi, kuwaombea dua mbaya waja. Addu'a ala alkhalqi, kuwaombea dua mbaya waja wenzako. Anasema Imam Ghazali, fahfadh lisanaka ani duai ala ahadin min khalqillah, uhifadhi sana ulimi wako kumwombea dua mbaya yoyote miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in dhalamaka, na hata kama atakudhulumu, fakil amrahu ila Allahi Ta'ala, basi kosa alilolifanya yeye liegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kaja amekuibia mali yako, amekutukana, amekudhulumu huyo, amekudharau, amekudhulumu huyo, amekuvunjia heshima yako, amekudhulumu huyo. Jambo lolote lile ambalo utakalofanyia mtu la dhulma, basi kil amrahu ila Allah, wewe lirejeshe jambo lile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala usinywe mikono ukaanza kumnyombea madua mabaya mabaya. Fa fil hadith, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal madhluma la yad'u ala dhalimihi hatta yukafiahu, hakika ya aliyedhulumiwa atamwombea madua mabaya yule ambaye amemdhulumu mpaka madua yale yatakuwa tayari yeye ameshajilipa kwa ile dhulma ambayo amefanyiwa na yule mtu. Thumma yabqa lidhalimi fadlun indahu yutalibuhu bihi yawm alqiyama, halafu kwa sababu ya madua mengi mabaya aliyoyaomba, ya Rabbi, pengine yeye amekuibia shilingi 10,000, pengine yeye amekuibia simu, pengine amekuibia shilingi 50,000, pengine amekuibia 100,000. Wewe ukamwomba, ya Rabbi mkate mikono yule, ya Rabbi mshushie mabalaa haya, ya Rabbi mjalie usimtilie baraka katika riziki zake, ya Rabbi mkoseshe hichi na hichi. Mwenyezi Mungu madua yale yote anayakubali, anayapokea kwa sababu umeyaomba Na katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zao hazirejeshi ni mtu ambaye madhulumun, aliyedhulumiwa. Mtu aliyedhulumiwa dua yake Mwenyezi Mungu hairejeshi na ikubali kwa sababu amedhulumiwa, na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja yoyote. Fala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja yake yoyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama unavyomuomba amkate miguu, atamkata miguu. Lakini je, kumkata kwake miguu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake yule ambaye ni mnyonge, itakuwa ni sawasawa malipo yale aliyompa mja yule na simu yako iliyoibiwa? Hasara ngapi atazipata yule katika kujifanyia tiba? Kwa hiyo ndio aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, unaweza we ukamwombea madua mabaya mabaya aliyekudhulumu, hata yukafiahu, mpaka dua zako zile itakuwa tayari wingi wake na mabaya uliomwombea mwenzako, na Mwenyezi Mungu akamshushia mabaya yale, itakuwa tayari wewe ile dhulma aliyokufanyia wewe tayari utakuwa ushajilipa. Lakini kinabaki nini? Thumma yabqa lidhalimi fadlun indahu yutalibuhu bihi yawm alqiyama. Lakini yule aliyedhulumiwa atabakiwa na cha ziada sasa, ambacho kile cha ziada kinamfanya yeye aweze kumsimamisha yule ambaye kamdhulumu katika ulimwengu na amdai mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wala yadhlimu rabbuka ahada, natambua kwamba Mola wako hamdhulumu yoyote. Kwa hiyo tambua kwamba na wewe vile vile atakutaka siku ya Kiyama umlipe mja wake yule, kwa sababu umeshindwa wewe kuchukua haki ya kadiri ya ile ambacho wewe umedhulumiwa. Wewe umeibiwa simu, wewe umeporwa 10,000, lakini unamwombea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mwache apigwe na gari yule asifike hata pale, ya Rabbi akatwe miguu yule, ya Rabbi mfanye hivi yule, ya Rabbi mshushie maradhi haya. Wewe unaomba, unamwombea mabalaa juu mabalaa mwenzako. Mwenyezi Mungu atampatia yale, atamtakasa kwa kupitia makosa yake aliyofanya, kwa kumpa maradhi, kwa kumpa ugonjwa, atamwadhibu katika ulimwengu na maradhi hayo mazito mazito mazito. Lakini sasa siku ya Kiyama atakusimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakusimamisha yule mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi kweli nilimdhulumu mtu fulani, nilimwibia simu yake, nilimtukana, nilimfanyia hivi, lakini ya Rabbi umenipatia mazito kuliko ile dhulma niliyoifanya. Ya Rabbi, na wewe ni adil, na wewe ni mtu, na wewe Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, na wewe humdhulumu mja wako. Kwa hiyo ya Rabbi, mimi sasa nimekuwa mimi ndio nilodhulumika. Mja yule atalalamika mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi sasa hivi ndio nilodhulumika, manake adhabu niliyopewa, adhabu ulionipa ya Rabbi ni kubwa zaidi kuliko kosa mimi nililofanya. Na Mwenyezi Mungu katu hatomdhulumu mja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaka na wewe vile vile ulipe kile ambacho alichokipata mwenzako, kwa sababu wewe mwenyewe umenyanyua mikono ukamwombea madua mabaya mwenzako. Wewe mwenyewe ndio ambao umemlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamtakasa mja wake yule duniani, atampatia magonjwa, atampatia adhabu, atamkosesha raha katika maisha, atampa mitihani mbalimbali, lakini mitihani ile itakuwa ni ya kumtakasa mja yule. Halafu siku ya Kiyama atakuja na yeye atakusimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akudai haki yake ambayo umechukua kutoka kwake. Kwa hiyo tunapodhulumiwa lazima turejeshe mambo yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na umuombee Mwenyezi Mungu, ya Rabbi muongoe huyu mja amenidhulumu, lakini muongoe. Halafu utazame nini Mwenyezi Mungu atakulipa siku ya Kiyama. Kwa hiyo anasema innal madhluma la yad'u ala dhalimihi hatta yukafi'ahu thumma yabqa lidhalimi fadlun 'inda Allahi yutalibuhu au 'indahu yutalibuhu bihi yawm al-qiyama. Haya ndo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Watawala ba'dhu an-nasi lisanahu ala al-Hajjaj. Ndio maana hapa anatuambia Imam kwamba kuna baadhi ya watu wameweza kurefusha ndimi zao na kumtukana Hajjaj na kumkufurisha Hajjaj. Tunajua kwamba Hajjaj amefanya mengi yaliyokuwa sio mazuri, ameua, amewadhulumu watu, amefanya haya na yale, amefanya mengi yaliyokuwa si mazuri, lakini kuna watu ambao wananyanyua ndimi zao kumzungumza mja huyu kwa ubaya. Qala ba'dhu salaf. Sasa sikiliza maneno ya wanazuoni wamesemaje. Baadhi ya wanazuoni wamesema inna Allaha la yantaqimu lilhajjaji mimman yata'arrada lisanahu lahu bilisanihi kama yantaqimu min alhajjaji liman dhalamahu. Anasema Mwenyezi Mungu, baadhi ya wanazuoni wamesema hivi, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu wale ambao wamezitumia ndimi zao kumtukana Hajjaj, kumsema Hajjaj, kumdogosha Hajjaj, kumdharau Hajjaj, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyomwadhibu Hajjaji kuwalipa wale ambao kawadhulumu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya uadilifu, al-adala ndio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu sio mwenye kumdhulumu mja wake, hamdhulumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa Hajjaj kwa kuwa amewadhulumu watu, na vile vile Mwenyezi Mungu atawaadhibu wale ambao wamezinyanyua ndimi zao kumtukana na kumsema Hajjaj. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapofanya siku ya Kiyama. Kwa hiyo yote kuonyesha kwamba mizani, lazima mtu una kipimo katika maisha yako, katika ulimwengu. Tambua kwamba hapa ni kitu gani? Mazraatun lil akhirah, ni sehemu ya kupandisha yale ya akhira, ili kwamba uweze kufanya uje kuvuna yale kwa mazuri, Na usitie tamaa kwamba utavuna kile ambacho hujafanya nini, hujakipanda. Ndugu yangu Muislamu, ukipanda mabaya hapa utakwenda kuvuna mabaya huko unakokwenda. Ukipanda mazuri hapa utakwenda kuvuna mazuri huko unakokwenda. Mwenyezi Mungu atupe uwezo inshallah wa kufanya mambo ya kheri, na atupe uwezo vile vile wa kuwa na istiqama, na tuwe miongoni mwa wacha Mungu insha Allah taala. Kwa hiyo tuchunge sana ndimi zetu na kuombea watu madua mabaya mabaya, iwe ni ndugu yako, iwe ni mkafiri, iwe ni Muislamu mwenzako, iwe ni mtu ambaye unatofautiana na kimadhehebu, iwe ni mtu ambaye uliokuwa mashrabu yenu sio mamoja, iwe ni mtu ambaye unatofautiana naye katika misimamo, usikae ukamwombea dua Muislamu mwenzako dua zile zikawa ni mbaya. Daima niwaombee wenzako kheri na Mwenyezi Mungu atakupa kheri. Na jambo la mwisho kabisa ambalo Al-Imamu Al-Ghazali ametuhusia na kutuhimiza tusipende kuzizoesha ndimi zetu kuyafanya mambo kama hayo, almizahu wasukhriyatu walistihzau binnas. Almizah, watu kutaniana, maskhara yaliyopita kiasi, maskhara ya uongo ndani yake, asukhriya, kejeli, kufanya tu istihza, kudharau. Haya ni katika mambo ambayo anatakiwa mtu auchunge sana ulimi wake na kudharau watu. Fahfadh lisanaka minhu fil jiddi, basi anasema Mghazali, uhifadhi ulimi wako katika mambo yote, katika kufanya mizaha hali ya kuwa unafanya jid, yani uko katika hali ya jiddi, katika hali ya serious, wal hazali, na wakati wa maskhara. Fa innahu yuriqu ma alwajhi, kwa sababu maskhara mengi haya na kudharau watu wengi, basi huku kunapoteza mvuto wa mtu uso wake. Unapokuwa unapenda maskhara, watu wanakuwa hakuheshimu. Wayusqitu almahaba, na mtu unaondokoa na haiba, inaangusha mtu haiba yako, heshima yako inapunguza. Wayastajiru madha wayastajiru alwahsha, na vile vile inakusababishia wewe kuwa na woga na hofu na wahka. Wayudhi alquluba, na maskhara mengi yanakera nyoyo za watu. Wa huwa madha mabda'u allajaji walghadabi wattasarum, na huo ndio mwanzo wa ugomvi, ndio mwanzo wa watu kukasirishana, ndio mwanzo wa watu kuvutana, kupigana, kukatana, ndio mwanzo. Maskhara, mizaha kwa wingi, watu wanafanya maskhara, wanafanya maskhara mpaka mwisho watu wamefikia wanafanyana mizaha ile kwa haitaki mtu amfanyie mwenzake. Mtu anamtania mtu kwa mkewe, anamtania mtu kwa dada yake, anamtania mtu kwa mama yake, anafanya maskhara ya matusi, wanafanya maskhara ya kudogoshana, kudharauliana mbele za watu, wanafanya na vitendo vile vile vya mizaha vilivyokuwa sivyo. Haya yote maskhara haya yatakikana. Kwa sababu gani? Yanakuondoshia heshima, yanapunguza nuru ya uso wako, yanasababisha chuki, yanasababisha woga, yanasababisha hofu, na vile vile nyoyo za watu zinakuwa zenye kuchukiana. Na ndio mwanzo wa asasi watu kugombana, kukatana na vile vile kughadhibikiana. Wayagharisu alhiqda fil qulubi, vile vile inaanzisha na kulini na kuanzisha chimbuko la hiqdi katika kitu gani? Katika nyoyo za watu. Fala tumazih ahadan wa in mazahuka fala tujibuhum, anasema kwamba usimfanyie mizaha yote, usimfanyie maskhara mtu yoyote, na ikiwa atakufanyia mizaha wewe basi usiwajibu. Na ndio maana Mtume swalla salam alikuwa hata akifanya mizaha, mizaha yake inakuwa ni ya kweli. Wa a'rid anhum hatta madha yakhudhu fi hadithin ghairi, na vile vile wape mgongo, wapuuze mpaka wabadilishe mazungumzo, wazungumze mazungumzo mengine. Wakun min alladhina idha marru billaghwi marru kirama, na kuwa miongoni mwa wale ambao wanapopita kusikia watu wanasema maneno kipuuzi, basi wanapita katika mwendo uliokuwa mzuri na wala hawashughuliki na mambo yaliyokuwa hayawahusu. Fahadhihi majamiu afati lisan. Al-Imam Al-Ghazali anasema kwamba huu ndio mkusanyiko wa maradhi ya ulimi. Kwa hiyo hapa amezungumzia masala ya mizah. Mtu anatakiwa ajiepushe na kufanya mizah, anatakiwa mtu ajiepushe na kufanya mizah ili Ajiepushe na ugomvi. Na ndio maana mara nyingi tunaona vijana mitaani wanaanza kidogo kidogo wanataniana maskhara maskhara, lakini mwisho wake inakuja kwamba watu kama hawa wanakuwa wanagombana, wanakhtalifiana, wanatengana, wanakatana kwa sababu ya mizaha. Na ndio maana Mtume swalla sallam ametukataza kufanya kama mambo kama hayo, na ametuhimiza tujiepushe. Na hata kama unaamua mtu kusema jambo, basi jambo lile liwe ni la kweli, lisiwe la mizaha. Ndio maana mara moja Mtume swalla sallam alikuja mtu mmoja, mtu mzima, akamwambia Rasulullah, ud'u Allah an yudkhilani aljanna. Yule mtu mzima mwanamke alikuwa anamwambia ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniingize peponi. Mtume akamtazama, alafu anatabasamu, anacheka, anamwambia mtu mzima kama wewe vipi utaingia peponi bana? Wewe huingii peponi bana. Mtu mzima kama wewe huingii peponi kabisa. Yule mtu mzima maskini, maneno yale ya Mtume swalla sallam yakawa yanamliza, amelia sana, akaona kwa nini Mtume swalla sallam ananiambia kama hivi. Mtume akamuuliza, mayubkiki, kitu gani kinakuuliza wewe? Yule mwanamke akamwambia Rasulullah, yani mimi leo sitoingia peponi. Akamwambia ndio, katika pepo hawaingii vizee. Katika pepo hawaingii vizee. Yani anakusudia Mtume swalla sallam kwamba katika pepo wewe sio kama hutoingia peponi, utaingia katika pepo, lakini katika pepo watakayeingia wote watakuwa katika hali ya ujana. Tunaambiwa tutakuwa katika umri wa miaka 30. Kwa hiyo ni kijana nguvu zako, Mwenyezi Mungu atakuingiza. Maana Mtume anakusudia Mwenyezi Mungu hatakuingiza peponi katika hali yako hiyo ambayo ulikuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo utaona kama mizaha ya Mtume swalla sallam ilikuwa na ukweli ndani yake, sio mizaha ambayo ilikuwa ya kumkasirisha mtu na ya kumkera mtu. Kwa hiyo unatakiwa unapofanya mizaha basi iwe ni mizaha ya ukweli, isiwe ni mizaha ambayo ya kuwadharau watu. Kwa hiyo anasema Ghazali, fahadhihi majamiu afati lisan, hau ndio mkusanyiko wa maradhi ya ulimi. Wala yuinuka alaihi illa aluzla wa mulazamatu samti, na wala hakuna kitakachokusaidia kujiepusha na kuzungumza maneno haya machafu na maradhi haya ya ulimi isipokuwa kujitenga na kujilazimisha kunyamaza kimya. Illa biqadri dharura, isipokuwa kwa kadri ya dharura unayohitajia. Faqad kana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, alikuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu yadau hajaran fihi liyamna'uhu dhalika min al-kalami bighairi daruratin, alikuwa anachukua jiwe anaandika katika kitu gani? Katika mdomo wake, ili kwamba auzuie ulimi wake usije ukazungumza maneno bila dharura. Wayushiru ila lisanihi wayaqulu, na alikuwa akiashiria daima ulimi wake na huku akisema hadha alladhi awradani almawarida kullaha, ulimi huu ndio ambayo utawaingiza watu, umeniingiza katika mambo yote yaliokuwa sio mazuri mazuri. Kwa hiyo Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akifanya nini? Alikuwa akiuchunga sana ulimi wake mpaka akawa anafanya nini? Anatia jiwe katika mdomo wake. Wanasema kwamba falamma mata radhiallahu anhu, alipokufa Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu, ru'ya fil manami, alionekana usingizini. Faqila ma alladhi awradaka lisanuka, akaulizwa ulimi wako umekupeleka wapi? Qala qultu bihi la ilaha illa Allah, akasema la ilaha illa Allah. Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu, fa awradani aljannata, nasema qultu bihi la ilaha illa Allah, nimeutumia ulimwengu kusema la ilaha illa Allah ukanipelekea kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu. Kwa hiyo alikuwa akiuchunga sana ulimi wake. Fahtariz minhu bijuhdika, kwa hiyo anasema jikinge sana kwa kupitia jitihada zako zote. Fa innahu aqwa asbabu halakika fi dunya wal akhirah, kwa sababu ulimi ndio katika sababu kubwa ambazo zitakupelekea wewe kuingia wapi? Kuingia kuangamia hapa duniani na akhira. Kwa hiyo ukiuchunga ulimi wako basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na wema, na ukiwa utautumia ulimi wako sivyo utakupelekea kuingia katika makosa. Na ndio maana imekuja katika hadithi, tuba liman malaka lisana, pepo ni kwa yule ambaye ameumiliki ulimi wake, wa wasi'ahu baitu, na ikamtosheleza nyumba yake, wabaka ala khati'atihi, na akalia kwa sababu ya makosa ambayo anayafanya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unatakiwa ufanye kazi sana kutengeza ulimi wako. Usijalie ulimi wako ndio kifaa cha kuwadharau wenzako. Usiufanye ulimi wako kuwa ndio kifaa cha kukitumia katika mambo ambayo yalikuwa sio, bali utumie ulimi wako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ili kwamba uweze kupata pepo kama alivyopata Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu wa ardhahu. Na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie miongoni mwa wale ambao watakaoweza kuzihifadhi ndimi zao, atupe husnul khatima, atujalie miongoni mwa waja ambao atakuwafikisha kufanya akheri hapa duniani na huko na huko akhira tupate pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa inshallah tutakuwa tumefikia mwisho kuzungumza yale mambo manane ambayo anatakiwa mtu ayachunge au chunge ulimi wake nayo, na inshallah tutakapokuja katika darasa zijazo tutazungumzia masala mazima yanayohusiana na namna gani mtu anatakiwa alihifadhi tumbo lake birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي.